Bwana, kabla na enjoy, inasemekana kwamba yule jamaa alikuwa anakuandikia miziki ulikosana naye, manake baada ya kukosana naye sasa miziki haitoki jinsi inatoka.
Sijawahi kuandika. Sijawahi kuandika.
Yule Aslay tunayemjua siye yule ambaye sasa hivi yupo
Hizo ni maneno tu za mashabiki na watu ambao unajua ukishakuwa msanii basi tegemea vitu kama hivi.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
hivi. Bosi wangu, unafilaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kupata nafasi, kwanza kufika salama. Cha pili namshukuru Mwenyezi Mungu kama mimi kuonekana na nahitajika kwa sehemu kama hii.
Naam.
Kwa nawashukuru wa Kenya kwa kujua mchango wangu, kujua thamani yangu na waahidi vitu vizuri tu siku ya show.
Ehe.
Yeah.
Bosi wangu, jamaa anasema tangu ingie Sony Music, bwana umepotea sana kwenye industry.
Yeah.
Utoi miziki venye kwa unatoa, mambo yaendi venye kwa naenda. Nini imefanyika bosi wangu?
Maisha yanabadilika, ndio maana nimeingia Sony kwa sababu lazima nibadilishe baadhi ya vitu.
Ehe.
Ukishaingia kwenye Sony record label kubwa, kwa kuna mipango yao nao wanakuwa nayo, wanapanga vitu vyao, lazima kila kitu kiende sawa kwa mikakati ambayo wako nayo. Zamani nilikuwa mimi kama mimi, kwa hiyo ndio maana nilikuwa najiamulia kutoa kazi ninavyotaka, lakini kwa sasa hivi lazima niende kufuata mikataba ya watu.
Kwa hivyo kuna kama
Lakini uzuri nimekuja huku pia nita introduce albamu yangu baada, yani nafikiri kesho, kesho kutwa kwenye nyimbo, kwenye show chochote kinaweza kikatokea, lakini wategemee tu vitu vikubwa tu kwa sasa.
naam. Kwa hivyo kuna Zuchu fulani ambaye anakaza kaza muziki wafaa utoke lakini anabana.
Hamna.
Eh.
Yeah. So, nilipofikia ni pakubwa, sio pabaya. Kwa hiyo siwezi kusema sasa hivi ni compare na mtu yoyote au msanii yoyote kwamba eti nitaka nifanye nini, natakiwa nifanye kama labda anafanya Marioo au nani. Maisha yanabadilika, lazima nifuate mikataba ya watu. Unajua mikataba mzee. Yeah.
Na kweli. Wengi wameongea kwamba mbona dogo hujaalikwa kwenye harusi ya Jux ndugu yangu, kuna bifu ama labda nafasi ndo hamna.
Nilikuwa sipo da. Nilikuwa sipo da. Yeah.
Zimefanyika saba ndugu yangu, hata moja hujakuwa.
Yeah, of course kila mtu ana biashara zake, kila mtu ana kazi yake. Yeah, lakini unapata unaambiwa, lakini kama una kazi nyingine huwezi tena kusema eti niache kazi yangu niende kwenye harusi. Sio mbaya, kila kitu kimeenda sawa, wamewakilisha watu wengine, sio mbaya.
Maoni yako kuhusiana na cheche za maneno ambazo zinaendelea kati ya Kenya na Tanzania ni yapi?
Mimi Kenya naonaga nyumbani na Tanzania ni nyumbani. Kwa hiyo sionagi, yani hivi sio vitu vya kwanza. Wakenya kuongea hivi, Watanzania kuongea hivi ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida. Lakini kikubwa tu amani iendelee kutawala, watu tupendane, sisi wote ni wana East Africa na najua Wakenya wanatupenda sisi na sisi tunawapenda. Ndio maana unakuta kina Bien wakija kule nyumbani shangwe linakuwa kubwa sana.
Au sio?
Eh.
Bwana, kabla na enjoy, inasemekana kwamba yule jamaa alikuwa anakuandikia miziki ulikosana naye, manake baada ya kukosana naye sasa miziki haitoki jinsi inatoka.
Sijawahi kuandika. Sijawahi kuandika.
Yule Aslay tunayemjua siye yule ambaye sasa hivi yupo.
Hizo ni maneno tu za mashabiki na watu ambao unajua ukishakuwa msanii basi tegemea vitu kama hivi. Lakini mimi sijawahi kuandikiwa na utategemea tu maneno maneno tofauti tofauti, lakini kikubwa sijawahi kuandikiwa mzee wangu.
Tunatarajia nini Kenya venye umefika?
Tutarajie Kenya, tutarajie album, tutarajie show nzuri. Kwa hiyo tutarajie tu vitu vizuri. Yeah.
Jamaa wanakutizama live ndani ya Radio 47, mashabiki zako unaweza kuambia nini?
Yeah.
Shout out kwao nini na nini?
Nawapenda sana, wananisupport kila siku. Yaani nikija Kenya najiona kama niko nyumbani. Kwa hiyo ni watu ambao wananithamini, wananipenda na ndio maana nikiwa Kenya nakuwa niko free na furahia maisha ya Kenya.
Baruku, una swali kwa Aslay? Hiyo tu bosi wangu, hiyo tu.
Bania ni mbaya, kiatu chake dawa. Hiyo hapo sasa.
Pigo tena zaidi.
Asante. Kuna surprise yako kidogo, naomba tukiendelea kidogo kidogo, kuna surprise msanii wetu.
Kuna surprise yako.
Yeah.
Bwana, nzuri sio? Nzuri sio?
Yes, sawa, nakushikia. Max, unaweza kata urekodi tena, kata urekodi tena.
Kipaji huo.
Kata urekodi tena. Hiyo tuchukue tena.
Mbaki unapata hii?
Katina kona.
No.
Sawa.
Sasa hiyo anampa yeye kama zawadi.
Zawadi yake.
Hongera sana mdogo wangu.
Haya, kumalizia basi.
Simalize uone.
Tumalizie basi.
Alright. Asili basi, Kumalizia tu, tuko hapa courtesy of Kavali Events Kavali, na tumai Jumapili tutakuwa pale Old School Bongo 4.0 with the Kenyan flavor.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa wale ambao wanakutazama wamehisi sana kuona Aslay kwenye stage na wamerudi Kenya baada ya muda mrefu sana, mashabiki wako watarajie nini?
Kwanza mimi mwenyewe niliwamiss kwa sababu long time sana sijaja huku. Mara mwisho nilikuja, nimekuja kwenye project nyingine lakini sio show. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuja huku kuja kufanya hiyo show, naamini wanajua mimi nakuaga nafanya nini. Kwa hiyo mashabiki zangu wote wategemee vitu vizuri kutoka kwangu. Yeah.
Wakina dada umewabebea nini basi?
Hamna, mimi nimekuja kuwaimbia tu vizuri. Yeah.
Waongeleshe basi tukimalizia.
Nawapenda sana, nawakubali sana, ndio mashabiki zangu wakubwa sana.
Asante sana.
Kuna swali
Asante sana.
Shukran sana.
moja before I end.
All right.
Kuna swali lilikuwa linasemekana Aslay angejoin na Wasafi, then suddenly angejoin Basoli.
No. Nishaongea mimi niko Sony mzangu.
So tunatarajia lini kusikia kwa hii topic ya kwanza?
Tuache kwanza hii project ya show ipite, afu mambo mengine yataenda sawa.
Okay.
Shukrani. Shukrani.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.